Kujitamkia maneno mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Bwana asifiwe. Natamani kwa dakika kama karama zozote ambazo kwa namna moja ama nyingine shetani amezikandamiza zisionekane katikati ya kanisa letu au hata kwako mwenyewe. Wewe nenda tukamwambie Bwana, ni wakati wa hizo karama kuanza kusimama. Nenda tukaichochee hiyo karama ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Timotheo 2:1-6 neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako na kwa kuwekewa mikono yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati unaenda kwani nataka kumwambia Mungu, ule moto ambao umezima kwenye kile kitu ambacho ilitakiwa nikifanye kama Mkristo, mwambie Mungu, ninauchochea. Ninauchochea. Nenda tukamwambie Bwana, ninauchochea. Watu wote tuombe, haijalishi ni praise, wapiga wimbo mnaweza mkaendelea, tumwambie Bwana anachochea. Shaparakata, shaparakataya, ropopoyamanda, raparakatuta, resopapapa, shabaraka, ropiamalakadua, rapalakata, yasome mama, yanamakana, yesomilama, yatiamalakadua, yapapapa, isomenakaya, katika jina la Yesu, yanararabaka, nguvu za Bwana, mahali popote hiyo karama ilipofungwa, mahali popote hiyo karama
Yes, anza kupaza sauti yako. Sisi kama unaandika, kumbuka miaka ya nyuma, nikiwa nina umri wa miaka kama 9, niliwahi kusikia stori moja wanasema mtu wakimuua, kama hajafa by the will of God, maybe ameuawa na wachawi, na ni story ambayo ni halisia. Yule mtu akifa huwa anaendelea kutumikishwa.
Kitaalamu wanawaita misukule. So nikaambiwa ile misukule ina mwili, ina kila kitu, lakini the challenge au kitu pekee ambacho unakosa ni hauwezi kuongea, hauwezi kuzungumza. So nikauliza kwa nini hawezi kuzungumza? Nikaambiwa ni kwa sababu anapokufa, moja kati ya kitu kinachofanyika anakatwa ulimi, anakatwa ulimi. So akikatwa ulimi maanake hawezi akaongea. Na mnamo mwaka 1994 kuna binadamu mmoja alikufa mkoani Kigoma, wilaya ya Kasulu, akaja kufufuka au kupatikana mwaka 2018 kama sio 2020, baada ya miaka mingi sana kupita. So in fact alikuwa hajafa, lakini alikuwa anatumikishwa mahali pengine, lakini alikuwa hawezi kuzungumza kwa sababu amekatwa ulimi. Sasa kwa nini nimekupitisha huko? Hiyo ilikuwa ni simple story ya kukupeleka kwenye title moja inaitwa Power of Words. Power of Words. Kwenye bracket andika my life, my prophecy. Power of Words. Power of Words. Somo lililopita nakumbuka last time tulijifunza kwa habari ya maagano, na hii ni mojawapo kati ya pati ya maagano. Agano linaweza likafungamanishwa kwa njia ya maneno. So leo natamani tufahamu kwa undani nguvu of the secret within words. Kwenye neno tu unalomwambia mtu, unaweza kumwambia wewe ni mbwa, simply kuna kitu kikawa kinajengeka kwenye ulimwengu wa roho. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, natamani tuanzie hapo kwa sababu maneno yamegawanywa katika maeneo makubwa mawili tu. Kwa hiyo natamani tuanzie hapo, lakini wakati tunaelekea huko, ndio maana nimeanza kuzungumza kwa habari za ulimi, kwa sababu ili mtu azungumze, moja kati ya kiungo ambacho ni must yeye kuwa nacho ni ulimi. Ulimi ukishakatwa kidogo hauwezi kuzungumza, hauwezi kuzungumza na sauti ikatoka. Kwa hiyo tutapita kwenye ulimi tujue ulimi ni nini, alafu tutaona nguvu ya maneno yanayotoka kwenye ulimi. The Bible says ulimi ni kiungo kidogo sana, tutaona huko mbele, lakini una madhara makubwa sana kwenye jamii, una madhara makubwa sana kwenye nchi, kwenye taifa, hata nationwide, hata worldwide ina madhara makubwa sana. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, neno la Mungu linasema Mungu akasema, Mungu akasema iwe nuru. And God said let be light. Sasa kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maanake hapo Mungu alienda direct kwenye creation, alifanya vitu. Na mahali pekee ambapo utakuta Mungu alitumia actions kwenye kuumba ni Mwanzo 1:1 na Mwanzo 1:26. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawala. Hapo verse mbili tu kwenye kitabu cha Mwanzo. Achana na ile Mwanzo 2, kwa sababu huku tunaomba rohoni, kule tunatengeneza mwilini. Nazungumzia Mwanzo 1, alipokuwa anatengeneza, anamuumba mtu kwa sura na mfano wake, in the realm of the spirit. So ni maeneo mawili tu ndipo Mungu alipofanya actions za kutengeneza, lakini maeneo yaliyobaki kuanzia Mwanzo 2, Mwanzo 1:2 ile nasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena giza lilitanda juu ya uso wa maji, Mungu akasema. Kutokea hapo siku ya kwanza mpaka siku ya tano kwenda siku ya sita, Mungu alikuwa haumbi kitu, alikuwa anasema iwe nuru, iwe mianga, iwe nini, iwe nini, anatamka. Bwana Yesu asifiwe sana. So kitu cha kwanza, maneno yana uwezo wa kuumba. Maneno yana uwezo wa kuumba, na hii ni secret aliyoanza nayo Mungu mwenyewe. Kwa maana hiyo, moja kati ya lengo kubwa la Mungu kutupa ulimi ilikuwa sio kwa ajili ya kutenganisha watu, ilikuwa sio kwa ajili ya kuleta confrontation kwenye jamii, ilikuwa ni kwa ajili ya kuumba vitu, to create. Kwa sababu mwenyewe anatuonyesha kwamba alipokuwa anazungumza, nguvu ya maneno yake haikuwa kwa ajili ya kuvunja, ilikuwa ni kwa ajili ya kuumba vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa unapotamka neno, jaribu kuangalia neno unalozungumza linaumba au linavunja. Kwa sababu Mungu alipoanza, alianza kwa kuumba vitu kupitia maneno. Kwa maana yake anatufundisha kwamba maneno ninawapa, kazi yake itakuwa ni kwa ajili ya kutengeneza, Not for destruction. Mathayo sura ya 12 mstari wa 36 na mstari wa 37. Naomba mtu mmoja anisomee hapo. Mathayo 12:36 na 37, mistari miwili. Mathayo 12:36, 37.
Mathayo sura 36, sura 12 mstari wa 36 anasema, basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakaolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Ndio.
Kwa kuwa Bwana maneno yako, kwa kuwa kwa maana maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Rudia tena 37. Kwa kuwa
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Amen. Kila neno watakalo linena wanadamu watalitolea hesabu siku ya mwisho. Maneno sio just words, they are spirits. Unapozungumza neno ujue nyuma ya lile neno kuna nguvu. Napenda sana Biblia inasema aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha, kisha nikamsikia aliyesema nami. Aliposema nami roho ikaniingia, maana lile neno halikuwa neno tu, it was a spirit. Kwa alipotamka ile spirit ilimbagaa, ilimuingia ikamsimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana anasema kila neno watakalo linena wanadamu watalitolea hesabu siku ya hukumu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. 37 anasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Maana maneno unayozungumza they are counted, yanahesabiwa. Kwa hiyo ile neno ulilozungumza lina reflect kitu gani? Ile neno ulilozungumza linaumba nini? Linatengeneza nini? Na ndio maana kuna watu wako pale pale sio kwa sababu hawakutakiwa kumove, ni kwa sababu ya maneno aliyotamkiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtoto mdogo anaweza kuwa anajaribu kufanya kitu, mwambie wewe ni mjinga kabisa. From that time mtoto anakuwa kwenye stunted growth, hawezi kukua tena kiakili, hawezi kuongezeka tena kiakili, anabakia ni wa kawaida kwa sababu ya maneno aliyoyatamka. Na ndio maana mara nyingi wazazi, mama zetu, mnashauriwa sana kuwatunza watoto kwa lugha nzuri. Amekosea, tumia lugha nzuri ya kumwelekeza, kwa sababu maneno unayoyatamka yana create kitu ndani yake. Maneno unayozungumza yanamtengeneza, yanamtengenezea future kufanana na yale maneno. Na by the way, sometimes you become what you say. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile unachokisema ndicho unakuwa. Kuna mtu anasema, yaani mimi siwezi kuwa mtumishi kabisa. Kile kitu kinatengenezeka kwa sababu they are spirit. Na shetani moja kati ya eneo ambalo liko sensitive ni kutengeneza mashtaka ya maneno. Bwana umemsikia amesema mwenyewe. Kuna watu wanafanyaga maombi hapa, anasema Baba, tazama mimi ni mdudu kabisa. Alafu anajua kwamba ndo yani ile alifundishwa omba kwa unyenyekevu. Mimi ni mdudu Bwana. Alafu shetani anadaka anasema, Baba umeona? Kumbe sio mtu, ni mdudu. Kwa hana haki ya kupokea kitu. Zile haki za kiungu hawezi kupokea kwa sababu ni mdudu. Spirits. Aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, kisha nikamsikia aliyesema nami. Ni maneno mangapi huwa unayazungumza maneno? By the way, wanasaikolojia wanasema wanawake wanazungumza maneno 36,000 per day. Alafu wanasema wanaume wanazungumza maneno 3,000. I don't know kama ni ukweli. Nafikiri kuna uongo mwingi umepigika hapo. Lakini kwa hiyo maneno ambayo unayazungumza, unafikiri ni maneno ambayo yanajenga kitu gani? Kwa sababu lengo la kwanza la Mungu ilikuwa ni kutumia maneno kwenye kuumba. Maneno unayozungumza kila siku yanaenda kwenye mlengo upi? Yanaenda kwenye eneo lipi? Yanaenda kwenye target ya kwanza ya Mungu au yanaenda kwenye target nyingine? Zaburi ile sura ya 118 na ule mstari wa Zaburi 118 na mstari wa 17. Kuna kitu Kizuri. Zaburi 118 mstari wa 17. Naomba kama kuna mtu ana
Zaburi 118 mstari wa 17 inasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
Yes. Sitakufa bali nitaishi. Hizo zilikuwa ni declarations mtu anazifanya kwamba mimi sitakufa lakini nitaishi. Tutaziona kule, maana mtu anajitamkia kabisa. Inawezekana kuna mtu yuko ICU anasema mimi siwezi nikafa, mimi nitaishi, siwezi kuishia hapa, ninaendelea. Ni maneno ya kujenga. Mtu mwingine anapokutana na jaribu dogo tu anasema mimi hiki kitu mimi siwezi. Yale maneno yanakuwa counted. Amesema hiki kitu hawezi kufanya. So kama hawezi kufanya, anafungwa kupitia maneno yake. Na by the way, watu wengi wanafungwa kwa maneno yao. Watu wengi wanafungwa kwa maneno yao. Anasema nimeweka uzima na mauti, au anasema mauti na uzima viko katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Mauti na uzima vimewekwa katika ulimi. So ulimi umepewa vitu vikubwa viwili. You can declare to live or to die kupitia ndimi. Unaweza kutengeneza kesho yako kwa kutamka, kwa kuzungumza, by declaration. Ndio maana kwenye bracket tunasema my life my prophecy, au mara nyingine angesema my words my prophecy. Unachokitamka ni unabii wako. Unabii wa hali ya juu wa mtu yeyote ni kujitamkia anataka awe nani, anataka aende wapi, anataka aishi vipi. Prophecy. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 na kuendelea mpaka 12 kule, Yakobo alizungumza kitu cha ajabu sana. Anasema ulimi ni kama moto. Ulimi ni kama moto. Anasema ndimi ni kama moto kwa sababu inaweza ikauchoma msitu mkubwa. Kama ambavyo njiti moja inaweza ikachoma msitu mzima, ndivyo ulivyo ulimi. Kupitia ulimi mtu anaweza akatenganisha familia, mtu anaweza akatenganisha mkoa, anaweza akatenganisha taifa, anaweza kuharibu kila kitu kupitia ndimi ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimi wako unautumia kwenye kutengeneza vitu gani? Kama Mungu alitumia ndimi kwenye kujenga, kwenye kutengeneza, ndimi yako unaitumia kujenga nini? Ulimi wako unautumia kutengeneza kitu gani? Hilo ndio swali la msingi. Kwamba Mungu amekupa ulimi, lakini unautumia kujenga nini? Kutengeneza nini? Huwa unakiri nini? Huwa unafanya declaration ya nini unapoamka kwa habari ya maisha yako? Kwa kuna watu wamekufa sio kwa sababu miaka yao ilikuwa imefika, lakini kwa sababu waliona hapo ni mwisho wao. Wao waliona ni mwisho wao. Daudi alishtukia mara ya kwanza akasema mtu umri wake wa kuishi ni miaka 70 mpaka mingapi jamani? Akiwa na nguvu sana 80. Alafu baadaye akaja akashtukia akasema hivi na mimi ndo niishie hapa. Akabadilisha akasema sita kufa bali, akaenda mpaka 100 na kitu. Declaration. Wala miaka yako ya kuishi sio 70, sio 60, sio 40. Ukienda kwenye Guinness World of Record, kile kitabu kinasema mtu aliyeishi miaka mingi nafikiri ni miaka 100 na ngapi, sikumbuki, lakini nafikiri ni 120 kitu kama hicho, kama sijakosea kwenye rekodi zangu. Lakini kuna watu hapa nchini hapa, watu wamekaa miaka zaidi ya 140 hapa hapa wanakaa, lakini kwenye kitabu hawajaandika. So kile unachokitamka kwa habari yako ndivyo kinavyokuwa. You become what you say. Unazungumza nini kwa habari yako? Kama unajichukulia kinyonge na kinyenyekevu katika hali ya namna hiyo, utaishia kwa hivyo hivyo. Siku moja nikamwambia mtu mmoja, ukisoma Biblia yote vile vitabu 66, Mungu ni wa ajabu sana, hajawahi kutumia neno pole. Umewahi kuona neno pole kwenye Biblia? Pole, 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 haipo. Pole. Ukipitia kwenye magumu, anakwambia jipe moyo mkuu, anakwambia uwe hodari. Hakuna neno pole. Maanake nini? Mungu anachojaribu kutuonyesha, anatuonyesha.
Onyesha kwamba wakati wowote, hata kama utakutana na moment ngumu kiasi gani, ulimi wako unatakiwa kujitamkia maneno mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata kama unaenda kumfariji mtu, ni kweli sisi tuna lugha zetu za kibinadamu, pole sana nini, lakini kimungu atakwambia uwe hodari, uwe na moyo mkuu. Hautasikia neno pole. Unahitaji kujitamkia maneno mazuri kwenye maisha yako. Unahitaji kutengeneza kesho yako kwa maneno yako. Ni kweli tunahitaji kuact kwenye kile tunachokitamka, lakini you have to speak first. Ndio maana Mungu amesema hapo mwanzo, Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu nini? Mungu akasema. Aliposema vitu vikawa vinatokea. Ni kweli nje ya kusema roho ya Mungu ilikuwa inatenda kazi, lakini Mungu alikuwa anasema vitu vinatokea. So as long as you have a spirit ndani yako, uwe na uhakika unapotamka vitu vinatendeka. Ndio maana nimekwambia kwenye yule msichana anasema aliposema nami roho ikaingia. Maana yake unaposema hausemi tu, sio maneno tu, ni maneno yaliyoambatana na spirit. Mtu anapokuambia ubarikiwe, sio tu kwamba ni maneno, there are blessings beyond ya yale maneno. Mchungaji anaposema ubarikiwe, kuna watu walikuwa wanaamini baraka zinapatikana kwa kuhani peke yake, kwa mchungaji peke yake. Ni zaidi ya pale. Ni kweli kuna baraka kuhani amepewa kama mchungaji, lakini wewe kama wewe kuna baraka ambazo Mungu amekupa. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Hesabu sura ya 22, kuna mtu mmoja anaitwa Balaam. Balaam anaambiwa nenda kanilaanie, anaambiwa na Balaki, nenda kanilaanie taifa teule la Israeli. Balaam anasema hili taifa ni taifa lililobarikiwa sana, siwezi kulilaani. Maana alikuwa amepewa uwezo wa kulaani, alikuwa amepewa uwezo wa kubariki. Kama ilivyokuwa kwa Balaam, ndivyo ilivyo kwa kila mmoja mmoja. Tumepewa uwezo wa kulaani, tumepewa uwezo wa kubariki. Anasema kila utakayebariki atafanyaje? Hakuna mtu atasema hiyo ni kazi ya Waisraeli. Wewe pia, kila utakayembariki kwa kinywa chako atabarikiwa. Utakayemlaani, there is a possibility huyo mtu akalaaniwa. It depends on the spirit inayofanya kazi. Na ndio maana kuna watu wanasema mimi maneno machafu, kila kitu nikisema kinatokea, kila nikimtamkia mtu kinatokea. By the way, nina mjomba wangu mmoja, alikuwa mtundu sana miaka hiyo. Sasa mama alikuwa ananisimulia, akawa ni msumbufu sana kwenye familia, msumbufu sana. Sasa siku moja akamkorofisha baba yake. Baba yake akamwambia kwa lugha za kikwetu, akamwambia wewe utakufa hivi hivi, hautaoa. Sasa hivi yule jamaa anafikia na miaka kama 50 hajaoa, na aliambia hautakuwa na makao, anazunguka kama ilivyokuwa kwa Kaini, hana makao maalum, lakini ni maneno tu yalizungumzwa na mzazi. That's why naambia unatakiwa kuwa na makini sana sana na maneno unayoyatamka. Na ndio maana watu wengine wanaingia kwenye maagano kupitia njia nyepesi tu ya maneno. Words. Kama hauna uhakika na unachokisema ni bora usiseme. Mara nyingi watu wanasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. So maneno unayoyatamka yana uwezo wa kukufunga, yana uwezo wa kukupeleka mahakamani. Maneno unayoyatamka sio tu yatakupeleka mahakamani, si yatakupeleka Kisutu. No, utakapokwenda katika ufalme wa Mungu atakwambia bwana, kuna maneno moja mbili tatu uliyazungumza, hauwezi kupita. You can't penetrate. Hakuna breakthrough hapo kwa sababu ya maneno uliyoyatamka. Ni vitu gani unavizungumza kwenye maisha yako? Unatamani uzungumze kitu gani? Maisha yako huwa unayazungumzisha nini? Ndugu yako huwa unamzungumzisha nini? Kesho yako huwa unaizungumzisha kitu gani? Rafiki zako huwa unawazungumzisha nini? Kuna mtu akikosewa kidogo tu, neno la kwanza ni kumtukana mtu, lakini there are spirits, na nyuma yake kuna hatima, nyuma yake kuna kitu, nyuma yake kuna matokeo. Jambo gani huwa unawaambia ndugu zako wanapokukosea? Kitu gani huwa unakisema kama kitu cha kwanza ndugu zako wanapokukosea? Mara nyingi sana watu wanapokutamkia mema, wanapokuambia utakuwa mtumishi mkubwa, utakuwa hivi na hivi, yale maneno yanapokuja yanaanza kutengeneza kitu, yanaanza kutengeneza kitu. Na ndio maana kuna watu walipoanza huduma zao hawakuanza kwa sababu walimsikia Mungu, ila ni kwa sababu waliwahi kuwasikia watu wengi wakiwasisitiza na kuambia kuna kitu Mungu ameweka ndani yao. Kupitia yale maneno kikainuka kitu, roho ikainuka ndani yao, wakaanza kuifanya kazi ya Mungu. Ni kweli hatutegemei sana kuwasikia watu wanasema nini, lakini sometimes maneno ya watu yanatengeneza kitu halisia kilichoko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa kitu cha msingi ambacho hili somo linalenga ni kuitengeneza ndimi yako katika kunena mema. My words, my prophecy.
Umefanya testi imekuwa ngumu, unajikatia tamaa, unasema ili somo nimeshakeli tu, hii imeisha, ili nishakeli, tukutane mwakani. Si unasikia kuna watu tukutane Septemba, hii imeisha, na Septemba anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema September conference tutakutana na wanakuja. Mwingine anasema ili somo ama mimi pale napata mbili, na anapata mbili kwa sababu ni maneno. Always one inasema hata kama nitafanya mtihani mgumu, siwezi kusema kwamba nitafeli, kwa sababu mimi najua, anasema Mungu anafanya zaidi ya tuwazayo, zaidi ya yaani ni beyond hata kile unachokiimagine. So kama ukifanya kwa namna ya kawaida na ulimtanguliza Mungu, amini kuna nafasi ya Mungu kutenda beyond ya kile ulichokifanya. Kwa nini ujikatie tamaa mapema kwamba huwezi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati na Mungu anayeweza kufanya zaidi ya yale unayowaza. Kwa lengo la somo ni kukutengenezea nature ya kujitamkia mema. Ayubu sura ya 38 mstari wa 12 anauliza, anasema, je, umeiamuru asubuhi yako? Na je, umeamuru umeyaonyesha au umeyasemesha mapambazuko mahali pake? Umeiamuru asubuhi yako. Have you commanded your morning? By nature Mungu alimuumba mwanadamu ili aiumbe siku, aitengeneze siku, aitamkie siku, afanye kitu kulingana na anavyotaka hiyo siku iende. Kumbuka Zaburi sura ya 82 mstari wa 6 anasema, mimi nimesema ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu. So kama ninyi ni miungu, maanake we have God's nature. We are gods. Sisi ni miungu. Kama sisi ni miungu, maanake tuna uungu ndani yetu. Kama tuna uungu ndani yetu, maanake we have the power to create something in the realm of the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa usijichukulie mtu wa kawaida. Ndio maana Mungu alipomuumba mtu alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. So kama Mungu alitumia maneno kuumba, maana pia unaweza kutumia maneno yako kuumba. Kuna hali ngumu unaipitia kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, this is not my limitation. This is not my tomorrow. This is just today's situation. By the way, my today's situation, it is not my conclusion. Siwezi nikaishia hapa. Hii hali yangu ya sasa haitanifanya niishie hapa. Mtumishi wa Mungu Ayubu anapita kwenye hali ngumu. Mkewe anamwambia sasa mkufuru Mungu, mwambie nataka tu nife. Anamwambia unanena kama mwanamke mpumbavu. Kwa nini? Kwa sababu anajua ile ilikuwa ni hali ya muda tu, ilikuwa ni wakati mfupi tu. Kuna kipindi alijua kitakuja cha neema. Nikawa nasikiliza mtu mmoja akasema, kama ambavyo kuna miaka 7 ya njaa, kuna miaka 7 ya shibe, kuna kipindi utapita kwenye mazuri, kuna kipindi utapita kwenye mabaya. How will you predict? How will you prophesy utakapopita kwenye nyakati ngumu? Namna gani utajitamkia maneno mazuri utakapokuwa kwenye kipindi kigumu? Namna gani utaweza kujidefend? Namna gani utaweza kushinda utakapokuwa kwenye nyakati ngumu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa jitamkie mema, usijione wa kawaida. Hakuna mtu wa kawaida hata mmoja. Kila mtu Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani yake. Hapo ulipo umefanya mtihani mgumu, Mungu hajakukatia tamaa. Kuna vitu haviendi vizuri, Mungu hajakukatia tamaa. Kuna kitu unatamani kukipata huoni njia, Mungu hajakukatia tamaa. Kuna project unao unatamani kuifanya lakini bado huoni njia, Mungu hajakukatia tamaa. Mungu anakuwazia mema kwenye kila kitu unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitamkie mema. Speak good about yourself kwenye kila kitu unachokifanya. Umefanya mtihani ni mgumu, hauna pesa. Kuna watu, kwa mfano leo nilikuwa nawatangazia mwaka wa kwanza, dirisha limefunguliwa la registration asubuhi. Kuna watu wakawa wananifuata wananiambia kuna hili na hili na hili. Hautakiwi kujikatia tamaa. Usikate tamaa na usiache chuo. Speak good. Speak good. Ni kweli uko kwenye terrible situation. Mwambie Mungu, mimi sikujileta chuo, wewe ndio uliyeanzisha safari, na mara zote wewe uliyeanzisha safari unatakiwa kuimaliza. Maandiko yanasema hatujui itakavyokuwa, lakini akidhihirika itafanyaje? Itafahamika. Mwambie Mungu, mimi sijui, I don't have money, I don't have a way, but I believe that you can create a way. Wewe ndiwe unayetengeneza njia pasipo na njia. Jitamkie maneno mazuri, hata kama unakutana na situation ngumu, mwambie Mungu, ninajua wewe uliyeianzisha safari unaweza kuimaliza safari yangu. Wewe uliyeleta chuoni ndio utakayehakikisha ninamaliza. I cannot postpone my studies. Siwezi kukubali kukatisha masomo yangu, nitahitimisha. Siwezi kukubali kuishia hapa. Project yangu haiwezi kufa kwa sababu wewe uliyekubali nianzishe ndiye utakayehitimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama mahali hapo ulipo.
Kumwambia Mungu, I prophesy over my life. My words should build my future. My words should build my future. Ninaitengeneza kesho yangu kwa maneno. Jitamkie vile unavyotaka uwe. Unajiona wewe ni professor, speak. Unajiona wewe ni apostle, speak. Unajiona wewe ni nabii, speak. Unajiona wewe ni mtu fulani, speak. Unajiona wewe ni lecturer, speak. Unajiona wewe ni mwalimu, speak. Jitamkie. Unajiona wewe ni CEO wa kampuni fulani, speak. Jitamkie. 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 Elia akaomba mara ya kwanza, mara ya pili anamwambia katazame, anasema hamna kitu, mpaka mara ya sita, mara ya saba anasema naona wingu dogo kama kiganja cha mkono. Inawezekana umetamka mara nyingi kitu hakitokei. Endelea kutamka, endelea kumkumbusha Mungu. Mwambie tu Mungu, mimi ninajiona nikiwa CEO wa kampuni fulani, hata kama vitu havitokei, hata kama strategy nikiweka zinakataa, hata kama mipango nikiweka inakataa, lakini ninajiona nikiwa mtu huyu, ninajiona nikiwa kwenye eneo fulani, sijioni nikiwa mtu wa kawaida, sijioni nikiwa mtu wa kawaida kabisa. Ninaona kulikuwa kuna kitu kikubwa ambacho wewe umekiweka ndani yangu. Sana sekete pareteke berikatarabo sema kabagarabo shekerebo antaka paretekete pasagarabo shekete imparaskibra anteke mazanyanteke askirabo kareteke brekete segerebo riko pasateke shananamanteke eriskabra anteke paya. Mungu akasema na ile nuru ikawa nuru. Eranteke anteke pa. Inawezekana nimejikatia tamaa, but the highest range of prophecy, it is to prophesy about my life. It is to prophesy about my future. And I am here to prophesy over and over my future. I am here to prophesy about my future. Reposaketeke, yentekebra anteke, rekekekekeke prontaka, impretekebra ante, rekekekekeke. Riposakeke, yetebranteke. Hata kama ninapita kwenye nyakati ngumu, I prophesy on my life. Mimi sio mtu wa kawaida, mimi sio mtu wa kawaida, mimi sio mtu wa kawaida. Siwezi nikaishi hapa, siwezi nikaishi hapa, kuishi hapa. Ile huduma aliyoweka ndani yangu haiwezi kufa, haiwezi kuishia hapa. Reposakete, retekebrateke, impratetetete, reposapa, ya baba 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 baba, shanana mantekebra, impratapaka, iparakakarete, rekekekekekepe. Imantekebra antelika, imampriskibra, ibarabashenanama, maketoko, makatete, shepapapa, yakopapa, yakatete, ketekete, shadedede, rededede, impradadada, shananana, redededededede, rededededede. Hata kama unakutana kwenye ugumu, unakutana na ugumu kwenye masomo yako, prophesy over your studies, prophesy over your studies. Mwambie Mungu, ile semester yangu ya mwisho, siwezi nikaishi hapa, siwezi nikapata carryover, siwezi nikapata supplementary. Ninapotoka hapa, ninatoka nikiwa clean. Ninapotoka hapa, ninatoka nikiwa clean. Hakuna deni, sitaogopa, nilikuwa ninadaiwa. Farao alipokuwa anaondoka akasema, walipokuwa wanaondoka wale wana wa Israeli, Farao akawaambia ya kwamba ondokeni ninyi, waacheni watoto wenu. Alafu wale wa Israeli wakamwambia, tunapoondoka hatutaacha kitu, tutaondoka sisi na watoto wetu na mifugo yetu na mali yetu na kila kitu chetu. Basi Bwana, tunapotoka kwenda kwenye career, tunapotoka kwenda kwenye huduma, tunapotoka kwenda kwenye karama, tunapotoka kwenda kwenye zile prophecy, tunapotoka kwenda kwenye zile potential, tunapotoka kwenda kwenye zile ndoto ambazo umetuweka ndani yetu,
Yesu.